Namna gani? Umefikiria kivipi? Saa hiyo umelala kwa kitanda unafikiria namna gani? Saa hiyo unawaza nini? Saa hiyo unacheka aje? Saa hiyo unafurahi nini? Mama Ida Odinga, mimi ndio nakuuliza hiyo maswali manne peke yake. Saa hiyo unalala kwa kitanda unafurahi, saa hiyo unakunywa chai unafurahi, saa hiyo unakula ugali kwa meza unafurahi, saa hiyo unaamka asubuhi unaangalia compound unafurahi. Ati imagine Mheshimiwa William Samoei Ruto ameweka tofauti zake zote kando. Daktari mwenyewe Kipchirchir Samoei Arap Ruto ameweka tofauti zake kando na yale maneno mlikuwa mnafanya hivi majuzi. Umepata kazi ndani ya serikali, ndio maana mimi nakuuliza Mama Ida, umefikiria kivipi? Saa hiyo unakaa kwa meza unacheka kidogo. Mama Ida, mimi nakuuliza wewe ufikirie namna gani? Mama Ida, mimi ndio nakuuliza sasa hivi vile unalala kwa kitanda unajisikia kivipi? Saa hiyo uko ndani ya serikali, Mheshimiwa William Samoei Ruto amekuonea huruma, amekuchagua na wewe unyonye maziwa ya Wakenya, taksi ya Wakenya, na wewe unyonye ndio furahi, ndio furahi. Mama Ida, mimi nakuambia ndio furahi, kwa sababu sisi tuwajua wewe ni mtu amesoma, wewe ni mtu ulikuwa mwalimu, lakini serikali ya Moi wakati ulikuwa principal sijui wa shule gani, ukafutwa kazi ukaenda kusimamia biashara zako. Saa hii ndio unaingia kwa serikali, Mama Ida. Lakini mimi nakuambia kitu moja Mama Ida, eh? Mama Ida, popote huko nimekusomea hivi majuzi kwa sababu maneno ulikuwa unatenda si maneno mazuri kama wewe mama wa dunia, na ndio maana nikakuambia tuwezi kukulinganisha na ule mwanamke alikuwa anaitwa Abigaili. Tunasoma kwa Biblia mpaka saa hii hakuna mwanamke duniani. Ilikuwa imebaki kidogo ingie kwa mchango, ingie kwa simo. Mama Ida, mimi nakuambia chukua hiyo kazi Mheshimiwa William Samoei Ruto amekupea, fanya kazi kwa sababu masomo yako iko sawa, kila kitu uko sawa na. Kwa hivyo mama, mimi nakuambia Mama Ida, sisi twakutakia kila la heri. Hakuna mtu anakutakia mabaya, lakini yale matendo unatenda, unaambia watoto wako wanasomea anko yao, ambapo ni Daktari Oburu Odinga, kiongozi wa chama cha ODM. Ndio maana twakasirika, ndio maana twakusomea, lakini umegeuza hiyo umejaribu kukaa na Mheshimiwa William Samoei Ruto, amekupea kazi, shika hiyo kazi na mikono miwili. Lakini kuna wapumbavu wamepaki, usifuate maneno yao. Huyu seneta wa Nairobi ni mtu kumbavu, usifuate maneno yake. James Orengo pia mama Ida, mimi nakuambia James Orengo pia usifuate maneno yake, kwa maana huyu ni mtu kumbavu na huyu ni mtu ovyo. Kwa hivyo wewe fanyia Mheshimiwa William Samoei Ruto pamoja na Wakenya kazi, fanya kazi sasa. Na ule mwingine tumepakisa ni huyo mjumbe wa Embakasi East ambapo anaitwa Babu Owino. Huyo ni mtu mkumbavu kabisa, analaliwa kama ngunia. Wacha aende Mount Kenya, aende kukaa huko. Sisi hatumtaki, usifuate maneno yake. Wewe fanyia Mheshimiwa William Samoei Ruto pamoja na Wakenya kazi. Kwa hivyo Mama Ida Odinga popote huko, Mama Ida Odinga popote huko, avoid vitu mingi zaidi. Ambia tu huyo msichana wako asianze kwenda mbio. Mheshimiwa daktari mwenyewe akienda kuchukua kiti mwaka wa 2027 akuwe nominated, akuwe senator, hata akuwe mjumbe. Sisi hatuna wasama wowote katika nchi yetu. Sisi tuwaona kila Mkenya akuwe sawa na akuwe equal. Hiyo ndio maana Mama Ida leo nimekusomea na hivi majuzi nimekusomea, lakini mimi naona umegeuza. Eh? Mimi nakuona umegeuza, umeangalia nyuma kidogo, umesema hapana, hii haiwezekani. Sifuna hakuna mahali ananipeleka, James Orengo hakuna mahali ananipeleka, Babu Owino hakuna mahali ananipeleka. Sasa umefuata Mheshimiwa William Samoei Ruto, daktari mwenyewe wa Kipchirchir. Na mimi naambia Wakenya hivi, na mimi naambia Wakenya mwaka wa 2027 Mheshimiwa William Samoei Ruto twampeleka Talanta Stadium pale kuenda kukula kiapo, tutabeba, hatubebi bunduki. Mimi nakwambia sisi hatubebi bunduki, ile kitu tunamsindikiza naye mpaka Talanta Stadium ni mawe, tutabeba mawe kama Wakenya tukimsindikiza. Wale wanaona ni mbaya wahame, wale wanaona ni mbaya wamese wembe.